Lazima akwambie kwa ukubwa wake na ugumu wake kwenye maisha yako wewe, lakini kwake yeye kinakuwa ni kirahisi. Nasoma ile Yeremia 33, naamini wengi mmeshajua, nataka kusoma mstari wa 3 ambao wengi mnaweza mkauimba kwa kichwa. Anasema, niite nami nitakuitikia, nami nitakuonesha mambo makubwa magumu usiyejua. Kwenye Biblia mmeelewa mstari? Ukiita anakuitikia. Mungu hanyamazi, anakuitikia. Akishakuitikia lazima akusemeshe. Katika kukusemesha anakuonesha mambo makubwa. Cha kwanza lazima kiwe kikubwa kwako, sio kwake, kwako. Kikishakuwa kikubwa lazima kiwe kigumu kwako. Na cha tatu ukijua. Bwana Yesu asifiwe. Chochote kile Mungu alichokusemesha kumbuka hicho. Ya kwanza ni kikubwa kwako, cha pili ni kigumu kwako, cha tatu ukijua. Hiyo ndio sifa ya Mungu. Na ile Isaya 46 tuliyosoma anasema anatangaza mambo kama vile yapo, lakini kwako hujawahi kuyaona. Kwa hiyo lolote lile Mungu alilokusemesha, elewa kwamba sio saizi yako katika ulimwengu wa mwili, lakini ni saizi yako katika ulimwengu wa roho. Ni saizi yako kwenye imani yako, lakini linapokuja kwenye ulimwengu wa mwili sio saizi yako. Ndio maana ulimwengu wa roho unaamini, alafu ukija ulimwengu wa mwili unakuta sio vyenyewe kabisa. Ngoja Mungu hakuoneshi kitu cha saizi yako. Ulimwengu wa roho manake ndio saizi yako, lakini ulimwengu wa mwili hicho sio saizi yako. Anakuonesha hivyo kwa nini? Ngoja tumwangalie mfano mzee wetu Ibrahim, mzee wa imani, mzee wa imani. Nasoma ile Mwanzo 17 mstari wa 15. Mungu akamwambia Ibrahim, Sarai mkeo utamwita jina lake Sarai, kwa kuwa jina lake litakuwa Sara. Nami nitambariki na tena nitakupa mwana kwake. Naam, nitambariki naye atakuwa mama wa mataifa, na wafalme wa kabila za watu watatoka kwake. Mstari wa 17. Ndipo Ibrahim akaanguka kifudifudi akacheka. Tunazoea kumuona Sara alicheka, na Ibrahim aliwahi kucheka. Akacheka akasema moyoni mwake, akasema moyoni, je, mtu wa miaka 100 kwake azaliwe mtoto? Cheki alivyojipima yeye. Ulimwengu wa roho alianguka kifudifudi. Kifudifudi maana yake ni kusujudia. Ulimwengu wa roho alipokea kwamba hili jambo ni saizi yangu, lakini akarudi ulimwengu wa mwili. Mtu wa miaka 100 kwake azaliwe mtoto, naye Sara mwenye umri wa miaka 90 atazaa. Ibrahim akamwambia, lao kwamba Ishmaeli angeishi mbele yako. Tutaendelea baadaye mstari. Nataka nikwambie nini? Lolote Mungu alilokusemesha usiishie njiani. Elewa kwamba ulimwengu wa roho kiimani ni saizi yako. Ulimwengu wa mwili sio saizi yako. Ndio maana Mungu anatangaza magumu. Kwa nini akutangazie magumu usiyoyajua? Cha kwanza, upate kujua kwamba yeye ndiye Mungu. Hawezi kutangazia kitu rahisi. Hata akisha kutangazia kitu rahisi ambacho unaweza kukifanya, utajua kwamba ni Mungu ametenda? Hutajua. Kwa anakutangazia kigumu kwako wewe katika ulimwengu wa mwili, ili ujue ya kwamba yeye ni Mungu. Cha pili, kwa nini anakutangazia kigumu? Apate kujitwalia utukufu kupitia wewe, apate kujitwalia utukufu. Ndio maana anakutangazia kitu kigumu. Angekutangazia kile chepesi, utukufu wa Bwana usingeonekana. Utukufu wa Bwana unaonekana mahali ambapo wanadamu hawawezi kufanya. Sayansi imeshindikanika, kila kitu kimeshindikanika, watu wanabaki wananyosha mikono kwamba hapa kuna nguvu ya ziada iliyofanya hili jambo. Kwa hiyo Mungu lazima akutangazie kigumu ili kikija kufanyika usiseme ni wewe, na anajua kwamba yeye ndo anayefanya, sio wewe unayefanya. Na anakutangazia kigumu ili upate kumtafuta yeye, upate kumtafuta tu, kwa sababu ni kigumu, utaendelea kumtafuta, lakini kikiwa chepesi hutamtafuta. Bwana, sasa nazungumza na wewe ambaye kuna vitu Mungu amekusemesha, alafu umehesabu miaka, umehesabu siku, unasema hapana, mbona mimi Mungu? Sio mbona mimi Mungu, ni saizi yako. Na amekupa kigumu katika ulimwengu wa mwili ili uendelee kumtafuta. Si mnamkumbuka Paulo alikuwa na mwiba, kaomba we, kaomba we.
Mungu akamwambia Paulo, tulia kwanza, neema yangu ya kutosha. Nikiutoa tu mwiba Paulo, hutanitafuta, maana kiburi kitaota ndani yako. Umefanya miujiza mingi Paulo, mingi mingi. Nikiutoa mwiba huu Paulo, utaniacha. Baki nao, neema yangu ya kutosha inayokufanya huu mwiba usikuue. Uko nao lakini haukuui. Uko nao unaendelea kuhubiri, uko nao unanisikiliza, uko nao unarudi kuomba. Mwiba unakutosha Paulo, songa mbele. Biblia tuambie Paulo mwiba uliondoka lini? Mungu amekuachia hilo jambo gumu ili umtafute, ili uione neema yake, ili utambue kwamba unaishi kwa sababu ya neema yake, unaishi kwa sababu yeye yuko pamoja na wewe. Kwa hiyo Mungu anaachilia hayo ili upate kumjua yeye wewe. Sasa unapofika mahali ambapo ni pagumu sana, pagumu sana, elewa kwamba huo ugumu ambao unatokea ni Mungu yuko katikati yako ili ajitwalie utukufu. Shida ya watu wengi wanapofika mahali pagumu kupita maelezo, hapo ndipo wanapomwacha Mungu. Unakosea. Vijana wanasema wanapishana na gari la mshahara. Pagumu ndio pa kushikilia. Kwa sababu nini? Palipo pagumu kwako, palipo pagumu kwa watu wengine, hapo ndipo anapojitwalia utukufu. Palipo pepesi, anajua tu hata akifanya atasema ni watu fulani walikusaidia, lakini pagumu kabisa ndipo Mungu anapokuja anajitwalia utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndipo pa kushikilia, hapo ndipo pa kung'ang'ania. Si mnamkumbuka Yesu Getsemane? Yesu pale Getsemane anaomba. Utasoma mwenyewe Mathayo 26 mstari wa 39 mpaka wa 44. Amefika mahali ni pagumu, anamwambia Baba, kikombe kiniepuke. Baba, nikombe nikiniepuke. Ameenda na wasiri wake wale watatu wamsaidie kuomba. Wale wasiri wake wa kumsaidia kuomba, Petro, Yohana na Yakobo. Ameenda nao ili wamsaidie kuomba. Amewaacha, amesogea pembeni ili akaumwage moyo mbele za Mungu wake. Wale watatu wanarudi, anakuta wamelala. Sikiliza, kipindi kikiwa kigumu, yule unayemtegemea kuombea kuombea. Hiyo ndio sifa ya kwanza. Mungu anapofika mahali pa kujitwalia utukufu, usijaribu kumwangalia Paulo, Petro, usijaribu kumwangalia Yakobo, usijaribu kumwangalia Yohana, usijaribu. Ukisema watakuombea, wao wanalala usingizi. Hizo ni nyakati ngumu, hakuna mfano. Sasa hapo ndio pa kuongeza misuli. Akarudi akakuta amelala, hakuungana nao kulala, akarudi mara, akawaamsha, akarudi mara pili. Aliporudi mara pili, akarudi tena kuwachungulia, akakuta amelala. Alipokuta amelala akawaacha. Mathayo anasema akaenda tena mwenyewe. Mara ya kwanza akaomba, Baba, kikombe kiniepuke. Mara ya pili akaongezea neno, si kama mimi nitakavyo bali kama utakavyo. Mara ya tatu mstari wa 44 anasema akarudia maneno yale yale. Sikiliza, kuna nyakati unaweza ukapita mahali pagumu, umefanya kila aina ya maombi, umetumia kila aina ya maneno, alafu unajiona maneno hayapo tena ya kuomba. Usivunjike moyo, rudi tena, rudia maneno yale yale. Wewe unaona ni maneno yale yale, Mungu angalii maneno yale yale, anaangalia roho iliyoenda kumtafuta ili impe msaada.
Amen.
Nilipita mahali pagumu, pagumu sana.
Amen.
Unafika mahali kama kukemea nimekemea, kama kuomba nimeomba. Si unajua maombi baba, eh? Kuna maombi sasa unasema leo nitampiga shetani. Unafika mahali unakemea shetani, ni kama anakuambia wewe, mimi sihusiki. Yaani uniache kabisa, sihusiki. Unakuja unafanya toba, unatafuta kila dhambi uliyotenda, kwa nini sisogei? Alafu ni kama vile Mungu anakuambia hujatenda dhambi, mimi niko pamoja na wewe. Alafu anakuletea mstari wa aliniletea mstari wa Abednego Shadraka kwenye moto. Akwambia wewe twende tu kwenye moto, huko kwenye moto na mimi niko huko huko. Mimi nataka kuvushwa, yeye ananiambia twende kwenye moto tutakutana. Maana yake moto zaidi ya moto. Maombi yote nimemaliza. Alafu kali kuliko wote, wale wenzangu ambao nilikuwa nategemea tuombe nao ni kama vile wameniacha. Ukiwapigia simu, mpendwa, tukutane basi yale maombi yetu ya siku, nikitegemea tukiombea lile jambo nitachomekea na kwangu angalau tuliombee. Nina dharura, nina dharura. Nikajikuta nimebaki peke yangu, sina mwingine, nimebaki na mume wangu. Nikimtazama mume wangu naye ni kama amechoka na mimi nimechoka. Nani wa kumshika mwenzie aendelee mbele? Alafu marafiki wote tuliowategemea ni kama vile wanatuzomea. Unajua ukifika mahali pagumu, unapita mahali unaona kama vile mtu akwambia hilo hilo hilo, lakini hao Ndio akanileta kwenye Getsemani, akaambia Yesu alirudia maneno yale yale. Sikiliza mpendwa, mahali ukifika pagumu, maneno yamekuishia, rudia yale yale. Hata kama ulifunga, funga tena, rudia yale yale. Roho Mtakatifu akwambia rudia yale yale, rudia yale yale. Wewe unaona kinywani kwako ni maneno yale yale, lakini mbinguni hawaangalii maneno ya kinywa chako, wanaangalia kilindi cha moyo wako kilichoenda kumtafuta Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nakumbuka nikarudi, tukarudia maneno, nikamwambia mume wangu turudie yale yale. Tukajitia moyo, tukarudia yale yale na kufunga juu. Tunarudia yale yale. Yale tena tukakumbuka na mahali tulipoandika na mstari tuliotumia yale yale. Mungu akatuvusha. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie nini? Jambo lolote Mungu alilokutamkia sio jepesi. Ni kubwa kwako na ni gumu kwako na hulijui. Huwezi kusema unalijua. Kama unalijua ujue sio saizi yako. Kama ni rahisi kwako sio saizi yako. Ni sawa na mtoto wa darasa la 7 unajifanya kuingia kwenye mtihani wa kufunga shule mwezi wa 12, unaenda kwenye chumba cha watoto wa darasa la kwanza. Basi mtihani ni mtihani. Darasa huko darasa la 7 ndio wiki nzima ya mtihani shuleni kwenu, alafu ukasema mtihani ni mtihani, ukaingia darasa la kwanza ukakaa. Na lebo ni ya shule ile ile. Mwalimu anakujua shule ile ile. Alafu naambia mwalimu nipe karatasi nifanye. Utatumia dakika ngapi kufanya mtihani wa darasa la kwanza? Ukiona unavuka kirahisi, hilo jambo lilikuwa sio saizi yako. Umegerezea, umeingia darasa sio la kwako. Uliye darasa la kwako ulijui. Ndio maana huwezi kuingia darasa lingine mpaka ufanye mtihani, kwa sababu unaoyaendea huyajui na kwenye utaenda kufanya mtihani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapopita pagumu, naomba ukumbuke hivi kitu kwamba hicho huo ugumu unaopitia ni Mungu mwenyewe anataka kujitwalia utukufu, na yeye mwenyewe amekuletea. Maana yake ni saizi yako ulimwengu wa roho. Sasa pia atakusaidia hata katika ulimwengu wa mwili.